يا رسول الله، يا خير الأنام، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا بدر التمام، يا رسول الله، خذ بيدي ما لي سواك.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sifa zote njema anazistahiki Allah muumba ulimwengu na vilivyomo, kisha sala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake waliosifika kwa ukarimu. Mpenzi mtazamaji, na kukaribisha tena katika kipindi hiki, kipindi kiwa ni Mtume Rahma kwa Ulimwengu. Tuko bado katika kipande cha kwanza ambacho ni ujahilia. Tumejadili kwa mapana, tukaangalia ujahilia unamaanisha nini, na pili tukaangalia ili Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aweze kupambana na ujahilia ilikuwa inabidi asifike na baadhi ya sifa. Tuliashiria baadhi ya aya ya Qur'ani ambazo zilisema kwamba ilibidi Bwana Mtume awe mpole kwanza, asiendee mambo kwa pupa. Hata Waswahili mara nyingi wanasema mwenye pupa hadiriki kula tamu. Yani ikiwa unataka mabadiliko usiende leo leo na ukataka ulimwengu mzima ubadilike leo, ni lazima uwe na subra na ufanye mambo kwa utaratibu. Kisha Qur'ani imemsifu kwamba yeye anawatoa watu kutoka katika giza na kuwaleta katika mwangaza. Ndipo unapokuja kuona hata washairi katika zama zetu wanasema nuru fauka ya nuru inayotuangazia, ya kwamba huyu Bwana Mtume ni nuru. Na hata Qur'ani pia imemsifu kwamba yeye ni nuru, na kitabu pia Qur'ani kimesifiwa kwamba ni nuru. Kwa hivyo miangaza yote hii ikawa inawamulikia watu kuwatoa katika system au mfumo wa ujahilia na kuwaleta katika mfumo unaotakiwa wa Kiislamu. Hapa lakini tuliacha swali ambapo Bwana Mtume anasema atakayekufa lakini hamjui, hamdiriki imamu wake wa zama, mtu huyu pia anahesabiwa kwamba amekufa kifo cha kijahilia. Na utakuja kupata riwaya hii kama shekhe atatueleza, je, imepokewa upande zote ama ni upande wa madhehebu fulani, madhehebu mengine hayana riwaya hii. Yote haya ambaye anatupeleka katika bahthi hii si mwingine bali ni shekhe wetu Samahat Sheikh Abdul Ghani, ambaye tunachukua fursa hii kumwalika tena katika studio yetu hii. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Karibu tena katika studio zetu hizi na jihisi inshallah.
Ahsante, shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Inshallah, kama ulivyoashiria, tutaingia kuziangalia hizi ahadithi kwa makini na tujaribu pia kunukuu baadhi ya maulama walioizungumzia hii hadithi ili tuweze kuona, tupate picha kamili kwa huu ujahilia unaokusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wa ali ni ujahilia aina gani. Na hii hadithi imepokewa kutoka kwenye vitabu tofauti tofauti. Katika upande wa wafuasi wa madhhab Ahlul Bait ipo, na katika wafuasi wa Ahli Sunna wal Jamaa pia hii hadithi ipo, na si moja, ni hadithi kadhaa. Mimi nitajaribu kuziangalia zile muhimu ambazo zinafungamana na hii maudhui ambayo sisi tunaizungumzia.
Naam.
Kwanza nitajaribu kunukuu kutoka kwenye hadithi za vitabu vya ndugu zetu Ahli Sunna wal Jamaa.
Naam.
Imepokewa na Imam Muslim katika Sahihi Muslim. Inasema huyu Abdullah bin Umar
Naam.
wakati wa Yazidi alipokuwa ametawala na ataka kufanya yale aliyokuwa ameyafanya Karbala.
Naam.
Asema huyu Abdullah bin Umar alikwenda kumtembelea Abdullah bin Muti'.
Naam.
Na Abdullah bin Muti' alikuwa amekaa na baadhi ya ya masahaba. Sasa alipokwenda huyo Abdullah bin Muti akawaambia wale baadhi ya masahaba kwa mleteeni Abdullah bin Umar mto akayaegemee. Akawaambia la, mimi sikuja kukaa. Na ndio hii hadithi sasa inasema, akasema faqala inni lam atika liajlis bal ataituka liuhadithaka hadithan sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi. Asema bali nimekuja kukueleza hadithi ambayo nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, asema yaqulu sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi yaqul man khala'a yadan min ta'atin laqiya Allah yawma alqiyamati la hujjata lahu wa man mata wa laysa fi unuqihi bay'atun mata mitatan jahiliya.
Jahili
Hii huyu ni Ibn Umar.
ambaye ni mtoto wa khalifa wa pili.
Ahsante. Anasema kwa kuwa mimi sikuja kukaa, mimi nimekuja kuwaeleza nyinyi hadithi ambayo nimeisikia kutoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hii hadithi inasema hivi, kwa kuwa mwenye kutoa mkono wa bai'a wa uaminifu ambaye ameutoa kwa khalifa au kwa hakim au kwa sultani yule ambaye alikuwa anatawala, yeye akawa amempa bai'a, amempa kiapo cha utii, kisha akarudi kile kiapo cha utii akataka kukivunja, basi anasema kwa kuwa laqiya Allaha yauma alqiyamati la hujjata lahu, yani kwa maana itakuwa hawezi kujitetea. Na ikiwa hawezi kujitetea, ina maana yeye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumhukumu kutokana na kile kitendo alichokifanya ni kitendo kiovu. Kisha akaendelea kusema waman mata walaysa fi unuqihi bay'atun mata mitatan jahiliya, kwa maana wewe ikiwa utatoa toa yako kutoka kwa huyu mtu, ina maana itakuwa huna bai'a, laisa fi unuqika bai'a, itakuwa huna bai'a, yani huna kiapo cha utiifu, kwa sababu huyu ndio mtawala, huyu ndio hakimu, ndio sultani, ndio imamu.
Naam. Naam.
Sasa ikiwa wewe itakuwa umeshamkhalifu, umetoa mkono wako, kwa hiyo itakuwa huna bai'a. Na ikiwa huna bai'a, basi utakufa kifo cha ujahilia, kwa sababu wa man mata walaysa fi unuqihi bai'atun mata mitatan jahiliya.
Jahili.
Kwa hiyo atakuwa amekufa kifo cha ujahilia. Basi kwa maana sasa wewe ukiangalia, kwa sababu tukio lenyewe lilikuwa limetokea la Yazid, uovu aliokuwa akiufanya, ubaya aliokuwa akiufanya, yeye akaja kuambia watu maneno kama haya, ni kwa maana kwa sisi ni lazima tubaki kwenye toa ya Yazidi, kwa maana tukitoka tutakufa kifo cha kijahilia.
Toa ya Yazid cha kijahili.
Na ndipo hapa hata nani Ibn Hajar al-Asqalani, sababu yeye pia ni katika amesherehesha baadhi ya hadithi, ahsanta, Sahih Muslim, pia ameieleza na amepokea hadithi kadhaa, kwa sababu kuna njia tofauti tofauti na zimekuja hadithi kadhaa, lakini yeye anasema qala al-Kirmani al-istithna'u huna bimaana al-istifham al-istinkari ay ma faraqa al-jama'ata ahadun illa jara lahu kadha wa kadha au hudhifat ma fahiya muqaddaratun au zaida.
Sahih Muslim.
Akaendelea mpaka mwisho akasema walmuradu bilmitati aljahiliya wa hiya bikasri almim, yani mita sio maita. Almita halatu lmauti kamauti ahli aljahiliya ala dhalalin walaysa lahu imamun muta'un liannahum kanu la yarifuna dhalika.
Naam.
Yani anatueleza kwanza huu ujahilia hapa unaokusudiwa ni upi, kwa maana huyu mtu ambaye atakuwa hana utiifu kwa huyu khalifa au kwa huyu amiri au kwa huyu sultani, yeye atakufa kifo cha ujahilia.
Naam.
Huu ujahilia ni upi? Anasema kamauti ahli ljahiliya ala dhalalin, ndio ule tulivyokuja tukaieleza ile nidhamu, kwa maana hii ni nidhamu yenyewe ni nidhamu mbovu, ni nidhamu ambayo inapingana na nidhamu ya Uislamu.
Naam.
Sasa kwa hiyo iwapo mtu atakufa pia yeye hana kiapo cha utiifu kwa khalifa au kwa amiri wake, basi yeye pia atakufa kifo hiki hiki
Kama walivyokuwa wakifa wale.
kama walivyokuwa wakifa wale. Kwa sababu gani? Na hata mwenyewe amesema, asema kwa sababu wale ilikuwa hawana nidhamu kama hii. Nidhamu yao kama tulivyoashiria katika vipindi vilivyopita ilikuwa ni nidhamu wanatumia Mwenye nguvu.
Mwenye nguvu.
Ahsante. Sasa na hapa itakuwa ni hali kama hiyo hiyo, yani kwa maana huyo atakayefanya mambo kama haya basi atakuwa amekufa kama wale. Sasa tujiulize, huyu mtu akifa kifo kama kile, je, bado tunaweza tukamweka katika nidhamu ya Uislamu au la?
La.
Sasa na tatizo lote hapa hawatuambii kwa huyu mtu ambaye mimi nina lazima nimtii, nimpe kiapo cha utiifu. Je, akiwa na sifa fulani na fulani, je, mimi bado inanilazimu nimpe kiapo kama hiki au hakinilazimu? Kwa maana, kwa sababu wao wanaangalia hii hadithi kwa kuwa ni lazima wewe, hata ikiwa lile jambo limekuchukiza, basi wewe baki pale pale, hufai kumkhalifu wala hufai kumpiga vita, kwa sababu hatari kubwa ambayo inatukabili tukimpiga vita, tutakufa kifo cha ujahilia.
Pale pale.
Na kifo cha ujahilia ni na maana kimetutoa kwenye nidhamu ya Uislamu.
Naam. Ya Uislamu, naam.
Yani na maana mimi nimekufa sio kifo cha Uislamu, cha Kiislamu.
Cha Kiislamu.
Na ndio tunaposema almita kwa maana ni jumbi. Sasa tukiwa tumesema jumbi, yani jumbi ni kitu ambacho hakina thamani tena. Hata mwenyewe yule mfano ni hayawani linapokuwa jumbi, mwenyewe pia huwa halitaki tena. Kisha isitoshe linatoa harufu, kila mtu analikimbia na nini. Sasa mtu inakuwa pia anapokufa katika hali kama ile, pia huwa ni kama hili jumbi halina thamani tena.
Naam.
Yani ina maana ametoka katika nidhamu ya Uislamu. Na ndio hata hapa anaendelea kusema, anasema walaisa almurad annahu yamutu kafiran. Sasa angalia, kwa maana kwa hapa wameshaona hii ni hatari. Sisi kwa maana wewe umeshasema kwa huyu atakufa katika upotevu.
Upotevu. Naam, ushamtoa katika Uislamu.
Ahsanta.
Naam.
Lakini wanataka kuonyesha la, hatukusudii ukafiri, ni upotevu. Sasa ni upotevu gani? Ikiwa itakuwa huyu mtu wewe umesema ni mpotevu, amekufa katika upotevu, ina maana si Muislamu. Sasa kwa nini useme annahu walaysa almuradu annahu yamutu kafiran bali yamutu asiyan wa yahtamilu an yakuna at-tashbihu ala dhahirihi wa maanahu annahu yamutu mithla mauti ljahili wa in lam yakun huwa jahiliyan. Na ndipo pale jana nilipoashiria katika utangulizi wa kueleza ujahilia, kama alivyosema Sheikh Shamsuddin, asema ukiangalia katika Qur'ani ujahilia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuisifu kaumu kwa kuwa hawa ni majahilia.
Naam. Naam.
Hakuna aya Qur'ani iliyosema hivyo, huyu ni jahili. La, ameisifu nidhamu, hukmu ljahiliya, tabarruj ljahiliya. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni nidhamu. Sasa lakini hapa angalia alivyokuja kuleta yeye, anasema maanahu annahu yamutu mithla mauti ljahili, kwa maana ni kama mauti ya mjinga. Yeye sasa ni kwa maana ameichukua hii jahili ameiwekea na elimu.
Naam.
Kwa maana basi sasa ikiwa huyu mtu ni mjuzi, si mjinga, wewe vipi unaniambia amekufa kama mjinga? Yani kwa maana yeye ile kumkhalifu yule kiongozi ni uasi, yani hauna
Ni uasi tu, si ati hajui kwamba huu ni kiongozi.
ahsanta. Kwa hiyo itakuwa hakuna athari yoyote, yani ni mtu hata akifa, yani hakuna chochote atakachokipata. Lakini sasa wewe angalia ule utangulizi wa hadithi alivyoipokea Abdullah bin Umar, ilivyopokea Abdullah bin Umar, kwa sababu kuna utangulizi, man khalaa yadan min ta'atin. Sasa ikiwa itakuwa tutaifasiri hivi, na maana hii hadithi itakuwa inagongana, kwa sababu laqiya Allah yauma alqiyama la hujja. La hujja ina maana yeye ameshatoka katika ile dini, kwa maana amekufa si Muislamu tena, hana mtetezi tena.
Hana mtetezi tena,
Ahsanta. Sasa ikiwa hana mtetezi tena, lakini huku uniambie kwa kuwa mata mitatan jahilia sio ukafiri, si kwa maana ile upotevu wa kuwa yeye hana huja, ina maana zitakuwa hadithi kama anavyosema mwanzo wa hadithi, sadrul hadithi na dhail hadithi zitakuwa zinagongana.
sio kwa maana hiyo.
Lakini sasa kwa sababu wanataka kuangalia hii ili isilete picha vile ambayo itakuwa inaonyesha kwa kuwa bwana wewe mwanzo huruhusiwi kutoka, ni lazima umtii. Sawa, mimi ni mtii huyu mtu ana uovu wote. Sasa nikimtii ndio, je, mimi nikifa nitakufa kifo cha Uislamu na nimemtii mtu ambaye ni muovu?
Naam.
Sasa ilikuwa pia upande huu ni lazima watuonyeshe hii picha, kwa kuwa sasa mimi ninamtii mtu kama huyu, nimemtii mtu kama Yazidi. Sasa je, mimi ndo nikifa nitakufa kifo cha Uislamu? Je, ndivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi alivyokusudia kwa kuwa mitatan jahilia, kwa maana ni lazima wewe utii kivovote.
Naam.
Sawasawa ni mzuri ni mbaya, ni asi sio asi. Sasa wewe hebu angalia, itakuwa tumerudi kwenye ile ile nidhamu. Sasa wewe ikiwa utasema kwa kuwa huyu mtu ni muovu kama Yazidi ni muovu, sasa ikiwa ni muovu ina maana itakuwa yuko kwenye nidhamu gani?
Naam. Ya ujahilia.
Ya ujahilia. Sasa wewe unanambia mimi nikifa nimeikhalifu nidhamu ya ujahilia, mimi ndo nitakufa kwenye ujahilia. Sasa ndo hapa utapata kuna kugongana katika hii hadithi.
Kuna kugongana.
Sasa huyu ni Ibn Hajar al-Asqalani, kama nilivyosema, kwa sababu hizi ni hadithi ambazo zipo nyingi na ni muhimu tuangalie baadhi ya maulama wanasema nini, maulama tofauti tofauti.
Naam.
Pia Al-Qastalani pia yeye ana sharhi ya Muslim, pia ameashiria vitu kama hivyo hivyo. Na anasema ma faraka ahadun aljamaata shibran illa mata mitatan jahiliya.
Naam.
Sasa yani kwa maana huruhusiwi hii shibran, wao unakusudia nini? Yani hata kuchukia ina maana wewe hustahiki kuchukia, kwa sababu ukiwa utachukia ina maana umeshakufa kifo cha ujahilia, umekufa kwenye nidhamu ya ujahilia.
Naam.
Ndio hata anaendelea anasema mfano wa fi hadhihi alahadith hujja fi tarki alkhuruji ala a'immati aljur wa luzumi as-sam'i wat-ta'a lahum wa qad ajma'a al-fuqaha ala anna al-imam al-mutaghallib talzamu ta'atuhu. Sasa siwaona kwa kuwa anasema hizi hadithi ni hoja kwetu sisi, kwa maana wale watawala sasa hii wao matamitatan jahilia, wao wamekuja wameifasiri huyu imam wa zama au huyu sultan au huyu hakim, wao wanasema ni mtawala.
Naam. Naam.
Kwa hiyo huyu mtawala hata akiwa na sifa zozote za kudhulumu, za kunyang'anya, za upotevu na nini, kwa sababu hizi hadithi zinatuonyesha kwa haturuhusiwi kumpiga vita, ni lazima tuendelee kumtii.
Kumpiga vita.
Kwa hiyo ni lazima ma aqama aljamaa waljihad illa idha waqa'a minhu kufrun sarihun fala tajuzu ta'atuhu fi dhalika bal tajibu mujahadatuhu liman qadir. Yani ikiwa ni kufru sarih, yani kwa maana ikiwa ametoka kwenye Uislamu, lakini madamu yeye ni Muislamu na akawa anaendelea kufanya yale maovu yake, basi ni lazima tuendelee kumtii. Hatuna haki ya kupambana naye, kwa sababu tukipambana naye tutakufa kifo cha ujahilia, na kwa sababu huu ujahilia haufai sisi tuufuate.
Ya kupambana nayo.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema ni lazima sisi tusiwe na sifa za ujahilia, kama tulivyopokea pia ile hadithi inasema inna akramakum inda Allahi atqakum, kwa sababu zile sifa za ujahilia ni sifa mbovu, ni nidhamu mbovu, ni mfumo muovu, ni lazima sisi tuingie katika mfumo mzuri.
Tuepukane nao. Naam.
Sasa kwa hiyo ikiwa wewe utakuwa umetoka katika nidhamu ya huyu mtawala, itakuwa umekufa kwenye ujahilia.
Jahilia.
Huyu ni Al-Qastalani.
Qastalani.
Tuangalie na baadhi ya maulama wengine pia. Al-Bukhari pia amepokea, lakini yeye ni kwa nyingine asema
Naam. Naona tuende katika mapumziko mafupi kisha tuje kuangalia maulama waliobaki.
inshallah.
Mpenzi mtazamaji, usiondoke, bahthi bado ni ndefu, bado hatujafikia natija. Tunazidi kuangalia maulama wengine wamefasiri vipi hadithi hii, na ni muda usiokuwa mrefu inshallah tutakuwa ni wenye kurejea.
يا رسول الله، يا خير الأنام، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا بدر التمام، يا رسول الله، خذ بيدي ما لي سواك.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili. Kipindi ni Mtume Rahma kwa Ulimwengu Wote. Tumeshaangalia ujahilia na sifa za Mtume. Hii leo tunaiangalia hadithi mtu yeyote atakayekufa ilhali hamjui imamu wake wa zama au amemkataa imamu wake wa zama, basi mtu kama huyu anahesabiwa kwamba amekufa kifo cha kijahili. Tumeangalia baadhi ya maulama ikiwemo Ibn Hajar al-Asqalani ameeleza vipi hadithi hii, na Allama Qastalani kama wanavyomuita pia ameeleza vipi hadithi hii, lakini bado kuna maulama wengi na vitabu vingi ambavyo vimepokea hadithi hii ili tuweze kufikia natija. Naam, karibu tena.
Asante. Tuangalie al-Bukhari.
Naam.
Sahih al-Bukhari pia ameipokea hii hadithi, lakini ndo kama yale maneno ya Qastalani alivyosema kwa kuwa man kharaja shibran, yani hata yani wewe huruhusiwi kutoka hata hatua ndogo, yani kwa maana hata kuchukia ni makosa.
Hatua ndogo kabisa.
Hii kuna hadithi ambayo imepokewa na Sahih al-Bukhari na imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas ambayo amepokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, anasema man kariha min amirihi shay'an falyasbir fa innahu man kharaja min as-sultani shibran mata mitatan jahiliya.
Naam.
Yoyote atakayechukia jambo lolote kutoka kwa yule mtawala wake amir. Amir mwisho anasema ni sultan, kwa sababu hizi hadithi zimetofautiana, kuna nyingine ni amir, kuna nyingine ni sultan. Ye Ibn Taymiyyah alisema ile ya imam hakuna, kwa sababu imekuja sana kwa upande wa vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa, imekuja ima ni amir au ni sultan au ni hakim.
Na sultan.
Kwa hiyo sisi kwetu imekuja ni imam. Lakini sasa tujiulize huyu hakim, kwa sababu na ndio kuna baadhi ya maulamaa wanaleta maswali mingi kuuliza, kwa kuwa sisi mara nyingi tumekuja kutengeneza hizi sheria za kumtii huyu hakim au huyu hakimu au huyu mtawala kutokana na wale waliopita, kwa sababu mfano mtawala fulani alikuwepo. Sasa sisi kutengeneza sheria za kuwa kumtii huyu ni lazima, basi inabidi tuzitengeze ili kwa sababu tukizitengeza tofauti na hivyo, yani ina maana kwa kuwa atakayetoka kwenye toa yake itakuwa hakuna tatizo.
Naam.
Yani kwa maana wajua, tunapotaka kutengeza sheria kawaida inabidi nyinyi mtengeneze sheria tu, kisha yale yatakayofanyika nje, yale matukio ndo tunaangalia kwa je yanaingia katika vifungu vya sheria au haviingii.
Naam. Naam.
Lakini wao wamekuja wanaangalia kwa kuwa huyu hakimu yuko hivi, kwa sisi tuitengeze sheria kutokana na miondoko inaendana naye.
Iendane nayo.
Asante. Na hili ndo tatizo kubwa ambalo tumekumbana nalo, kwa sababu ikiwa wewe unataka kuangalia tawala zilizopita baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi, kulikuwa na tawala mbovu kabisa. Lakini sasa kwa ajili ya kutaka kuzilinda ni lazima tutengeneze sheria ambazo zitakuwa zinaendana na haya mambo. Kwa wewe ni vovote atakavyokuwa, awe ni muovu atakavyokuwa, ule uovu wake unamhusu yeye mwenyewe, hautuhusu sisi. Kwa hiyo sisi ni lazima tumtii.
Naam.
Sasa ambapo sisi tumeeleza ile ujahilia, kwanza tumeangalia ule ujahilia, kisha kuonyesha kwa kuwa hii nidhamu ya Uislamu ni nidhamu tofauti na huu ujahilia. Kwa hiyo ni lazima sisi tuendane na hii nidhamu yetu ya Uislamu, kwa sababu ukitoka utakuwa umeshaingia kwenye nidhamu nyingine. Kama tulivyosema, hakuna kati ya hizi nidhamu mbili nidhamu nyingine ambayo itamfanya mtu awe kando na hizi nidhamu mbili.
Amekusanya huku na huku.
Ahsanta. Kwa hiyo ni lazima tunapotaka kuangalia kwa kuwa je, hizi sheria ziko sawa au la, tuangalie mwanzo zile sheria zenyewe, kisha ndo tuje tumuangalie huyo mtu, je, yuko ndani ya hii sheria au ametoka.
Yuko sawa.
Lakini iwapo tutazitengeza kumwangalia yeye, basi
Hawezi hata siku moja akakosea.
ahsanta, yeye atabaki yuko ndani ya ile nidhamu. Na ndipo sasa hii imepokewa na Sahih al-Bukhari na Al-Mulla Al-Qari, yeye pia ambaye ni katika Umdat al-Qari fi sharhi Sahih al-Bukhari, yeye pia ameisherehesha akasema amekusudia nini hapa shibran.
Naam.
Asema ai qadra shibrin wa huwa kinaya an khurujihi walau kana biadna shay'in. Qala ba'dhum shibran kinaya an ma'siyati sultan wa muharabatihi. Wa qala sahibu at-tawdih shibran yani fi alfitnati allati yakunu fiha ba'd almakruh. Yani angalia kuonyesha hii shibr kwa kuwa man kharaja ani sultani shibran inakusudiwa nini?
Naam.
Yani Hufai yani kumkhalifu kitu chochote madamu yeye amesema ni lazima umtii.
Itekelezwe. Mhm.
Kwa hiyo ikiwa itakuwa hukumtii, hata ikiwa hujampiga vita, basi wewe ukifa utakufa kifo cha ujahilia.
Mhm. Mhm.
Na ndipo hata amepokea baadhi ya nini, walau kana biadna shay'in au qala ba'dhum kinaya an ma'siyati sultan, yani kwa maana kwa hii shibran yani ni haikukusudiwa kwa yani ni shibri moja kama ilivyokusudiwa, la, yani ina maana mtii wewe, kwa sababu ni wajibu taa yule.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Tatizo kubwa pia wanakuja kuifasiri ile aya ambayo ya kumtii wali, innama waliyukumullah, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha wali kutiiwa, lakini huyu wali ni yupi?
Mhm. Mhm.
Ni sultan, ni hakim.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sasa wewe ukitoka
Umeshamwasi pia Allah subhanahu.
umeshamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm.
Na ndipo kama tulivyoashiria katika baadhi ya mihadhara fulani ile,
Mhm. Ya mwezi wa Muharram.
ahsanta, katika mwezi wa Muharram, katika baadhi ya wale waliokuwa wakipinga huu utawala, khilafa hizi zilikuwa zinazungumzwa, wasema kwa sababu wao walikuwa wamejivisha hili vazi la kuwa wao ni makhalifa wa Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wa ali ilikuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wewe ukimkhalifu khalifa wa Mtume umemkhalifu Mtume, ukimkhalifu Mtume umemkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo na ukimkhalifu Mwenyezi Mungu ndipo pale itakuwa wewe ukifa umekufa kifo cha ujahilia, huna hoja yoyote.
Naam.
Yani wewe ukifa utakwenda kuingia motoni.
Mhm.
Sasa waona walivyoitengeza, na ndio maana wao walipokuja wale baadhi ya maulamaa kukataa, waliona hii nidhamu imetengezwa kutufanya sisi tubaki kuwa katika hawa watawala waovu.
Mhm. Mhm.
Hufai kuzungumza, hufai kukemea, kukataza mema, kuamrisha mema na kukataza maovu, ambayo ni moja katika faradhi kubwa katika Uislamu.
Mhm. Mhm.
Hii itakuwa haifanyi tena kazi kwa sababu huruhusiwi.
Naam. Mhm.
Sasa kwa hiyo hizi ndio unakuta yani ni kwa nini baadhi ya maswahaba walikuwa walinyamaza, kwa sababu walikuwa hizi fikra wako nazo.
Naam. Wako nazo hizo. Mhm.
Sasa ima ni kweli hizi hadithi zilikuwepo au ni watu walikuwa hawakuzifahamu vizuri. Kwa maana ikiwa itakuwa mtu kweli amemuona Mtume sallallahu alaihi wa ali alivyokuwa akipambana na yale maovu na yale mabaya ili kuweza kusimamisha ile nidhamu ya Uislamu, vipi yeye atakuja kusema kwa kuwa sisi haturuhusiwi kupambana na maovu kama yale, kwa sababu tukipambana nayo itakuwa tumeasi.
Naam. Mhm. Mhm. Tumeasi yule mtawala.
Ahsant. Na ndo hata ukiangalia katika baadhi ya maulama kama Shahid Muhammad Baqir as-Sadr, yanasema ukiangalia mafungamano kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali na baadhi ya maswahaba, kuna wengine ilikuwa wanamchukulia Mtume ni kama mtu wa kawaida.
Mhm. Naam. Mhm. Malasaf hata katika zama zetu hizi kuna baadhi ya maulama ambao wanajaribu kuashiria kitu kama hicho.
Ahsant. Wale wengine wanamteremsha kabisa. Maanake wengine wale wanaosema kwa hata hii bakora yangu inaweza kunisaidia mimi nikitaka lakini Mtume hana, kwa maana ni jumbi yani.
Mhm. Aha. Mhm. Unaweza. Naam.
Sasa na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi hali ilikuwepo, na ndo kuna mwingine Mtume alikuwa akizungumza kitu anamwambia huu ni wahi umeshuka au ni rai yako?
Mhm. Mhm.
Ikiwa ni rai yako ina maana mimi nina haki ya kuku.
Mhm. Na rai yangu ambayo naiona kivyangu mimi ni bora kushinda yako.
Ahsante.
Mhm.
Lakini ikiwa ni aya ya Mwenyezi Mungu basi mimi sina ubishi.
Sina ubishi.
Kwa hiyo hawa Shahidu Sadr anasema hawa watu walikuwepo, wao walikuwa wanaona kwa kuwa sisi kumnakishi Mtume, kumjadili Mtume, kumkatalia baadhi ya mambo
Mhm. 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 Hamna matatizo.
hakuna tatizo yani.
Mhm.
Lakini ikiwa ni aya ndo matatizo. Sasa hebu tujiulize, wewe ichukue ile hali uje uilete huku hawa wanaosema kwa kuwa kumkhalifu hata shibri moja, kwa neno tu moja, kwa hatua moja, utakuwa umekufa kifo cha ujahilia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unaona, ikiwa kule kumnakishi Mtume, kumjadili Mtume, kumkatalia Mtume inafaa, vipi huku hawa watu ambao uovu wote umedhihiri, maovu yote anayoyafanya, uniambie mimi siruhusiwi hata kumjadili, hata kumkatalia?
Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm.
Siwaona ni mambo ambayo hayaeleweki huku wazi.
Haingiliki lakini.
Mpaka baadhi ya zile sifa wale maswahaba walikuwa wakikemewa, wanakwenda dirishani, ya Muhammad.
Mhm.
Yani unakuta ni wazi kwa wewe ni kama sisi tu, yani hatuna tofauti yoyote.
Mhm. Mhm.
Sasa hii hadithi lau kama ingekuwa kweli mnataka kuitekeleza, basi mwanzo mngeitekeleza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
Naam.
Lakini mnataka kuitekeleza kwa hawa ni kwa maana kwa ni kuwalinda, ni kulinda hizi tawala. Na mtu ambapo ikiwa itakuwa hazilindi hizi tawala, basi ile system na ile nidhamu ambayo wao wanaitaka kuonyesha kwa kuwa hii ni khilafa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi itakuwa si khilafa tena. Na ndio utapata ilikuwa wanajitahidi kwa nguvu zote ili kuweza kuonyesha kwa kuwa hizi ni tawala zilikuwa sawa, kwa sababu zimepewa baraka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ambayo ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naashiria kwamba tuna dakika moja takriban iliyobaki.
Kwa hiyo na hata wenye kusherehesha, kwa sababu hii ilipokewa na Sahih al-Bukhari, washereheshaji pia wamejaribu kusherehesha, kina Al-Qastalani na wengineo, wote wamesherehesha, wameingilia hapa hapa kuonyesha kwa kuwa huyu vovote atakavyokuwa ni lazima atiiwe. Inshallah tutaangalia pia mbeleni, kwa sababu pia kuna ni muhimu tuashirie baadhi ya kina Sheikh Ibn Taymiyyah pia wanasema nini kuhusu hii hadithi. Je, wanaikubali hawaikubali? Tuangalie pia na wao, je, wanakubali huyu mtu akifa, je atakuwa amekufa, je ni Muislamu si Muislamu? Ili tuweze inshallah tukifikia natija tufikie natija kamili kuonyesha kwa kuwa je, hii nidhamu tulikuwa tukizungumzia ya ujahilia, huyu atakayekufa nje ya taa ya huyu hakim au sultan au imamu atakuwa naye amekufa kifo hiki hiki au la ni kifo cha dhalali kama walivyosema wengine, sio kifo cha kufru. Inshallah tutakuja kuieleza kwa upana zaidi. Wassalamu alaykum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Ahsantum sana Sheikh Abdul Ghani, kwa kweli tunastafidi na elimu ina utamu wake, yani kusema kweli tunapata faida. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa nataraji pia wewe umefaidika kama tulivyofaidika sisi hapa studio, na kwa niaba ya wale wote walioshirikiana nasi ili kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinakufikia, na kutoka kwetu hapa studio, kwanza tunakushukuru kwa kuandamana nasi mpaka sasa hivi, na tunakuomba usichoke, usikose kuona kipindi cha kesho, kwani mjadala kama unavyoona bado ni mpana na elimu ndio tumefika katikati tu ya hadithi hii, na natija yake ya mwisho tutafikia ni natija ipi ni hapo kesho. Kufikia hapa kutoka kwangu nakwambia assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ya Rasul Allah, ya khayra al-anam, ya Rasul Allah, ya Habib Allah, ya badra التمام, ya Rasul Allah, khudh biyadi.